Sawa bana, gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa, hicho ulichokizungumza limeandika no reform no election, sasa yaipasua Chadema. Kundi la G55 la jitosa lasema haiwezekani kuzuia uchaguzi, lasema ni kinyume katiba ya chama, lamshukia Lissu pamoja na Lema.
Na Mwananchi wameandikaje kuhusu hilo hilo? Cheza na hiyo headline hiyo moja.
Mwananchi limeandika mpasuko Chadema, wana mtandao wa G55 wameweka hadharani machungu wanayoyapitia, watahadharisha makada kukimbilia vyama vingine, no reforms no election yageuka kaa la moto.
Mwingine nani kaandika?
Hii Mwananchi. Nyingine Jamvi la Habari imeandika no reforms no election, mzimu unaoipoteza Chadema.
Mwingine nani kaandika?
Nyingine Wamachinga limeandika G55 yajitenga na Lissu, ni kuhusu uamuzi wa kutoshiriki uchaguzi mkuu, wasisitiza lazima washiriki. John Mrema abeba bango kwa niaba ya wenzake na kueleza kuwa kutoshiriki ni sawa na uasi. Wagombea ubunge Chadema waendelea kujipanga kuelekea Oktoba.
Mwingine nani tena kaandika? Usicheke, maana ndio wanawacheka, wanakasirika wenyewe wapendi.
Mimi nacheka tu mambo yanavyokwenda yani hapa.
Mwingine nani kaandika? Hilo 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 no reforms.
Nyingine
Maana no reforms ndio habari ya mjini. Utake usitake. Na jana ilikuwa balaa.
Nipashe wenyewe wameandika G55 waibuka na hoja mpya kwa Chadema, wadai kuna upotoshaji kuhusu hoja 9 zilizomo katika waraka wao kwa Mnyika, watamba sio waasi, watoa tahadhari chama kitakimbiwa na makada wake kama ilivyokuwa kwa CCM mwaka 1995.
Hatari hiyo. Hiyo ndio no reforms.
Hii ndio no reforms.
Na kubwa zaidi ni kuhusiana na lile kundi ambalo linataka kushiriki kwenye uchaguzi, ambalo limejipachika jina la, na wamefafanua, wamesema sio kama wako 55, ni wengi zaidi ya hapo.
G55.
Wameitumia hiyo, wameokopa hiyo. Ile neno ile G55 ilikuwa ya CCM. Kuna kipindi CCM walijitenga, kuna kundi likawa linasema kwamba wao wanataka serikali tatu. Walikuwa na wabunge 55, maarufu kama G55, walitikisa. Sasa ile vuguvugu lile lilikuwa kipindi hicho, na ndio historia ya miaka 90 hiyo.
Kuona wao wamelichukua
Wamelichukua jina, wamekopa, kwa sababu jina linawakilisha vuguvugu la ndani kwa ndani. Usimuone eh? Kwa hilo ni vuguvugu lilikuwa ndani kwa ndani CCM. Sasa hili ni vuguvugu la ndani kwa ndani Chadema, ambalo linasema kwamba kuna kundi kubwa la wanachadema ambao wanataka nafasi za udiwani na ubunge pamoja na urais ikiwezekana.
Chadema bunge
Umeona maneno? Na jana ndio walikuwa wamefanya press yao kubwa. Ilikuwa press moja kati ya press bora kabisa. Moja kati ya mikutano ya habari bora kabisa Musa ulikuwa ule wa jana. Kwa sababu waandishi waliuliza mpaka wakaishiwa maswali.
Na kila swali lilijibiwa.
Hakuna swali ambalo halikuulizwa jana. Yaani maswali magumu yaliulizwa. Yaani unapigwa swali mpaka jasho linakutoka. Lakini halipigwa jana. Lakini headlines zimetoka zinasemaje?
Ndio kama hivyo.
Ni dhahiri shari sasa kuna mpasuko mkubwa wa Chadema.
Chadema ni kweli.
Hiyo hilo haliepukiki, na ukiliangalia wala hahitaji utaalamu kujifahamu mtaalamu, ni kuliacha tu kama liende, tuone itafanya nini? Itaishia.
Itaishia wapi?
Huwezi kulitabiri hili. Linaweza mwisho wake ukawa mwema au mwisho wake ukawa mbaya.
Na ni kweli. Kwa mbaya. Yote kwa yote.
Yaani kulisemea sasa hivi na kutabashiri unaweza kutumia nguvu nyingi sana. Na ubashiri usitokee.
Sasa Gerald, naomba nisaidie kitu kimoja hapa. Kwenye hili gazeti la Majira, hii no reform no election sasa ipasua Chadema, wanasema kundi la G55 la jitosa lasema haiwezekani kuzuia uchaguzi, lasema ni kinyume na katiba ya chama. Lakini sasa hivi tunaona kwamba ndio msimamo wa chama. Na juzi kati hapa tulikuwa tuna hivyo hivyo tulikuwa tunasigana hapa kwamba inawezekana vipi msimamo ukatofautiana na katiba.
Yeah, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo yenyewe anasema imetofautiana. Sababu sisi moja kati ya msingi mkuu wa kuanzisha chama chao ni of course ndio katiba, lakini katiba yenyewe inaelekeza kwamba sisi kama chama cha siasa inaanza jukumu letu kuu ni kushika madaraka.
Ni katiba.
Kwa hiyo kushiriki
Yaani kutoshiriki ni
ni kinyume cha na lengo kuu la kuanzishwa chama cha kisiasa.
chama.
Kama chochote kile, kushika dola.
Umeona maneno hayo?
Hatari.
Kwa hiyo sasa hapo ndio shughuli ya Chadema inapoanzia na inapoishia. Kwa kweli limewagawa.
Yaani haiwezi kupingika.
Limewagawa, halipingiki na sioni kama kutakuwa na maelewano kwenye hili.
Hakuna compromise.
Hawawezi kufikia katikati. Katikati yao ni mpasuko tu.
Tu.
Sasa sijui kama wengine wakienda wataenda kwa staili gani sijui. Bila baraka za chama sijui. Kuachia wewe Musa mtaalamu wa hizi kazi. Lakini ambao umesomea political science miaka 17 unasomea political science, unajua kuliko science, kuliko political yenyewe. Anzisha chama Musa.
Kurasa za magazeti.